Uwanja wa Othaya approved. Viongozi wengi kutoka mirengo yote miwili walikongamana kwenye uwanja huu ikiwa ni njia moja tu ya kumwomboleza Rais Mwai Kibaki. Wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, Naibu wa Rais Daktari William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga, maspika wa mabunge yote mawili kati ya wengine.
He never took offense. Even when
Rais Uhuru Kenyatta akiahidi kushirikiana na familia ya Rais Mwai Kibaki ingawaje wamempoteza baba yao mzazi. Kwingineko, Rais Kenyatta amewaomba Wakenya kuiga mienendo ya Rais Mwai Kibaki.
Sisi kama Wakenya tusiseme tu kwa mdomo, lakini kwa vitendo, kwa fikira, tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda katika maisha yetu, na sina shaka tukifanya haya Mungu ataibariki na ataendelea kuibariki taifa letu la Kenya.
Kwenye rambirambi zao, naibu wa rais Daktari William Ruto amemsifia hayati Mwai Kibaki kwa uongozi wake na kushikilia kuwa Rais Kibaki ndiye msingi wa maendeleo humu nchini. Aidha, naibu wa rais Daktari William Ruto amesifia uongozi wa hayati Mwai Kibaki kama kiongozi aliyetoka kwenye familia isiyojiweza hadi kwenye ngazi ya urais.
And I think a befitting send-off to all of us as we celebrate the third president of Kenya is for us to go into this election and make sure that election will be peaceful and that it won't be necessary for us to have a handshake, that the election will be peaceful.
Kwa upande mwingine, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga alimsifia hayati Mwai Kibaki kwa uweledi wake wa uongozi wa taifa hususan walipokuwa kwenye serikali ya muungano. Raila akitoa kumbukumbu ya jinsi walivyoshirikiana na rais hayati Mwai Kibaki hususan kwenye uchaguzi wa mwaka 2002.
And the crowd roared back, "Kibaki tosha," na wakaanza kuimba "Yote yawezekana bila Moi." That is the NARC revolution. The rest is no details. But I was saying this because I saw where we were, and we had a long discussions with Mwai Kibaki. In my view, Mwai Kibaki had the knowledge, the experience that we needed in that period of transition.
Rais Kibaki amelazwa karibu na alipozikwa Bi Lucy Kibaki.